Karibu Teachkrest. Yes, jina langu ni Bi Kerubo. Nataka tuangalie aina za lugha kwa kutegemea kigezo cha muundo. Mwanzo tuna lugha tenganishi, yaani isolating languages, kama vile Kiingereza kwa kiasi kikubwa, kuna Kichina, kuna Kivietnam. Hii ni lugha gani? Lugha tenganishi ni lugha zenye sifa za kutenganisha vipashio vyake vyote vilivyo na maana, hasa mofimu zote zinazojisimamia kimaana. Na mofimu hizi hujengwa na mofimu huru. Tunajua mofimu huru ni viungo vinavyoweza kujisimamia bila kuambatanishwa kokote. For example, she is walking. She inasimamia pronoun, yani tuseme kiwakilishi cha kike. Is ni kitenzi na ambacho kinaonyesha pia wakati, na wakati wenyewe ni present tense. Alafu tuko na walk ambayo ni verb. Maana hudhihirika au kutofautiana kwa kutumia mpangilio wa maneno. Kwa mfano nikisema he is walking, he itakuwa ni male, is iwe ni verb in a present tense, alafu walking is a verb. Tunaweza sema pia she is eating. Unaona eating pale itakuwa ni kivumishi, samahani, kitenzi, yani verb ambacho kina tofautiana na ile sentensi ya kwanza ya she is walking. Tukienda lugha ya aina ya pili ni lugha ambishi ambazo huitwa inflecting ama synthetic languages. Na lugha hizi kwa tuseme nyingi zao huwa ni lugha za Kibantu. Na lugha hii ina ufafanuzi kwamba ni lugha zinazotumia sifa za viambishi, yaani maneno huambishwa na viambishi mbalimbali ambavyo huwakilisha maana mbalimbali za kisarufi. Kumbuka tulikuwa tumeweza kusoma kuhusu viambishi na pia mizizi. Lugha zinazotumia sifa za viambishi zinaweza kugawanyika katika makundi mawili, ambapo tunapata lugha ambishi mchanganyo na lugha ambishi bainishi ama bainifu. Tuanzie lugha ambishi mchanganyo. Lugha ambishi mchanganyo kwa kizungu ni fusional or amalgamation, yani imewekwa pamoja. Hivi tunaona kwamba viambishi vyake vinachanganyika. Inabidi utenganishe mzizi na viambishi ili yani huwezi kutenganisha mzizi na viambishi kwa sababu vimechanganyika. Na lugha ambazo zina muundo huu ni kama Kiarabu, Kigiriki, ambapo maneno yake huambishwa na baadaye viambishi vilivyowekwa kuchanganyika na mzizi wa neno kwa kiasi, na hivyo kuwa vigumu kuligawa neno hilo kwa namna ambayo inaweza kuonyesha viambishi ni vipi na mzizi ni upi. Kutokana na kuchanganyika kule kunakuwa ni kwamba maneno viambishi na mzizi vinakuwa neno moja, yani na vinakuwa na hivyo panatokea mofu ambazo ni changamano. Na lugha ambishi mchanganyo, mofu changamano huwa imesitiri mofimu zaidi ya moja, like it's concealing many morphemes. Yeah. Alafu tuna lugha ambishi bainishi, kwa Kiingereza ni agglutination. Hapa unapata kwamba viambishi hujitokeza kabla ya mzizi. Hivi kwamba tuna viambishi vinavyojitokeza kabla ya mzizi ambavyo ni viambishi awali. Kisha kuna vile ambavyo hutokea baada ya mzizi ambavyo tutaviita viambishi tamati. Hivi ni rahisi kubainisha ama kuonyesha viambishi hivyo.
Lugha ambazo maneno yake huweza kuwekwa viambishi mbalimbali na bado kuweza kutofautiana. Hivi kwamba tunaweza kubainisha kwamba hiki ni kiambishi na hiki ni na huu ni mzizi, huitwa lugha ambishi bainishi. Mifano ya lugha ambishi bainishi ni kama Kiswahili, kwa mfano kwa kitenzi anapiga. A na pig. Pig inakuwa ni mzizi, ana ni viambishi wa awali, kisha a ni kiambishi tamati cha kiishio. Kwa mfano kwa neno mtoto, kuna toto ambalo ni shina au mzizi, alafu kuna m pale ambayo ni kiambishi awali. Lugha zingine ni kama Kifini, Kihangari, kuna Kituruki, Kijapan na kadhalika. Kumbuka kwamba kulingana na Richard na wengine anasema kwamba mzizi ni mofimu ambayo ni sehemu muhimu zaidi ya neno ambayo inaweza kukaa peke yake kama neno kamili. Ilhali Hartman anasema kwamba mofimu fulani katika neno inayowakilisha taarifa ya kileksia iliyo muhimu zaidi katika neno hilo, tofauti na viambishi ambavyo hutumiwa kunyambua maneno na wakati wa kuunda maneno. Hivi inabaki tu kuwa vile. Mfano katika neno mpishi, tunapata kwamba mofimu mzizi ni pik, kwa maana ni sehemu isiyobadilika. Angalia kane, sawa, kutokana na mzizi huo tunaweza unda maneno kama mpishi, upishi, mapishi na kadhalika. Aidha tukiangalia kamusi ya Tuki naweza sema kwamba mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Yaani kwa maana umbo lake ni moja tu, haliwezi kupungua wala kuongezeka. Neno jipya ambalo labda naweza sema ni kwamba shina ni sehemu ya neno ambayo ina mzizi na kiambishi kimoja ili kuweza kuunda na hutumiwa kuunda maneno mengine. Lugha ya tatu ni lugha muundo mgubi, yani incorporating ama encapsulating languages. Katika lugha za miundo mgubi tunapata kwamba mofimu katika baadhi ya maneno huundwa kwa viambishi na maneno mengine hukosa kuwa na viambishi tofauti. Mfano wa lugha yenye muundo mgubu ni Kieskimo. Lugha hii unapata ni lugha ambayo kipasho kimoja huwasilisha vipashio zaidi. Pia Kijapan kwa kiasi fulani huingia katika lugha muundo mgubi. Hivyo tumeweza kuona kwamba Kiswahili ni lugha ambishi bainifu kwa sababu maana, yani yale maneno yake huundwa na viambishi vyenye maana kama viambishi vya nafsi, ukanushaji, wakati, mzizi, masharti, mnyambuliko na kadhalika. Na viambishi hivi huwa ndivyo msingi wa lugha ya Kiswahili. Aidha, utafiti kuhusu muundo wa lugha hujikita katika sauti, mfumo neno na mfumo sauti wa lugha. Uhusiano huu unabainika kupitia vigezo kama vile sauti, neno, sentensi, sintaksia, mofolojia na kisha unaona kwamba vinakuja pamoja. Na ufafanuzi huu unaweka msingi na kwa kueleza umuhimu wa lugha, viambajengo vya lugha, miundo mbalimbali ya lugha na mahusiano ya katika lugha. Vipengele hivi ambavyo tumeweza kuviona, unapata pia ndani kuna semantiki, upragmatiki. Na vipengele hivi hudhihirika katika Kiswahili na lugha zingine za Kibantu. Hivyo tunaweza kuonyesha kwamba Kiswahili kweli ni Kibantu. Naam, natumai umeweza kujifunza aina za lugha kupitia muundo. Je, lugha yako ni ipi na unadhani imo katika wanda lipi? Je, ni lugha tenganishi? Ni lugha ambishaji?
Na ikiwa ni ambishaji, je, ni lugha ambishaji bainishi au ni lugha ambishaji mchanganyo ama ni lugha muundo mgubo? Hadi wakati mwingine, kwaheri.